Chief guest nebo rani, Reverend Johana Langat, Mheshimiwa Hillary Kosgei, Mheshimiwa Engineer Fred Kirui, Mheshimiwa MCA ambaye ameongea mzuri sana, na pamoja na Majority Leader and the MCAs present, viongozi wa kanisa, wazee, vijana na wamama, amjambo. Chamgei, Bwana asifiwe. Omune. Rani ami yu omo toksietab Reverend Johana Arap Langat. Johana Langat. Okay. Ah, karakas, kakas. Bas, amae kekaste tugul. So, Reverend, asante sana kwa sababu ya kazi ya Mungu yenye unafanya. Kongoi, please have a seat. My father is a reverend kwa hii kanisa. Yeah? Na baba yangu ni vice chair ya region na anaitwa Joanna. Yeye ndio Joanna Murkomen, mimi sio Murkomen. You know? And nilipoambiwa jana tulikuwa na Aaron na akaniambia kwamba anaenda safari kwenda Kakamega ama alitumwa na mkubwa aende huko Matungu. So na tulikuwa pamoja na mkubwa, so nikamwambia wacha nishikilie kwanza hii mkutano mpaka akuje because he was a chief guest. Yeah. So tukakubaliana kwamba nipitie alafu niende Trans Nzoia, niko na function Trans Nzoia, yeye aende Kakamega akuje upande huu. And that is when I called Mheshimiwa Hillary, nikamwambia nitakuja leo asubuhi. Hata nilifikiria amelala, ilikuwa saa 6 usiku, lakini kusema ukweli nilikuwa nimealikwa kwa hii sherehe mwaka jana, nikaalikwa juzi, lakini kumbe sikuwa nimetia maanani sana. Lakini kakokona description nebo boyondoni anai ale kikaketuiye kenyisiek chekimi tai yun, ak amache ale pongezi Reverend eng kasit nekiyai eng koroni. Kiyochi Jehova kazi eng kenyisiek chesire 40 koma mchezo. It's not an easy thing. It's karibu karibu gavana. Asante sana. Karibu. So asante sana. Thank you. So amache ale maraisi keyai kasi eng kenyisiek chesire kenyisiek 40, lakini kieku kiboityotab Jehova nekieni. Ako yemwoe Bible kole ngieku nekiyeni eng chemengech ketesun kochang'et. Oino kakimwa kele ki reverend kong'ete yu local church ak ki treasurer akoi region na area akoi area. Ukiona mtu mwenye anapewa treasurer kwa kanisa, ujue huyo mtu anaaminika kwa yote. Apart from being a reverend, anaaminika kwa wote. Na kwa hivyo tumekuja hapa kusherekea na kufurahia kazi ya Mwenyezi Mungu ya kumsitisha na kumpatia hekima Reverend Langat na kupatia yeye neno lake, akuwe ni mtumishi ambaye amesaidia watu wengi kukuja kwa Kristo. Na mimi nafurahi sana kwa sababu hii kikao imejaa. Mi najua wengi wetu walikuja hapa kwa sababu yako, na hii nafasi ya leo tukiwa na bishop wetu Kotut hapa, I think ni ile tunaweza sema ile yenye itakuwa ya maana zaidi kwa yote. Mtu yeyote mwenye ako kikao hii na hukupatia maisha yako kwa Yesu tangu Reverend Langat ahubiri, this is your best moment to close with him as he retires to give your life to Christ. Mimi singekuwa hapa kama singelelewa kwa Kristo, kama singelelewa na Reverend, kama singelelewa kwa kanisa hii, kama singepelekwa Sunday school, kama singekuwa mwalimu ya Sunday school, singekuwa kitu kwa maisha yangu. Na kwa hivyo yote yenye niko nayo, cheo, position, Masomo, marafiki wote ambao niko nayo si yangu, ni ya Kristo, kwa sababu ni Kristo ndiye aliniwezesha nikuwe vile niko. Kwa hivyo kama vile Paulo anasema, ninaweza sema hapa kwamba najivunia kwamba kuwa kwa Kristo ndio niko kitu, lakini without Christ we are nothing. And that's why tumekuja hapa kucelebrate kazi ya Mwenyezi Mungu ambaye amefanya kupitia Reverend Langat. Na mimi nataka niseme kwamba Bishop Kotut na mabishop wote wenye wako hapa tunajivunia sana kazi ya Mwenyezi Mungu, ndio tukue kitu sisi wote ambao hata tukue kwa hii serikali, bila Mungu hatungekuwa katika serikali. Na wale wanakuwa na waziwazi, saa zingine watu wakiwa na waziwazi sana kusema oh, kuna watu wamekusanyana pale wanatusi rais, wanapanga njama. Let me tell you, President William Samoei Ruto did not become president because of his intelligence, because of the people he was surrounding, it was because of the money he had. It is because it is God's will that he is the president of Kenya at this point in time. Kwa hivyo, I have no worry as is one of his ministers. Sina wasiwasi yoyote yoyote kuhusu kwamba atachaguliwa tena, kwa sababu yule Kristo alianza mazuri kwa maisha yake ndio atakamilisha 2032. So even as you pray as church, hata ukisupport president, the first thing is to thank God that it is God's will for at such a time as this, William Samoei Ruto becomes president of Kenya. Na sio president tu ya kuja kufanya sherehe. Unajua kuna watu hapo wanasema ni yetu ni nini? Hapana. There are many other Kalenjins who wanted to be president. Lakini President William Ruto is our president at this point in time because God has given him the vision and a mission to serve our country. And I have confidence that he's going to deliver big time. Kwa hivyo Reverend, amache amwaun ale nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale amefanya kwako, kwa kukaribisha rais akiwa mbunge hapa, mkamwombea akatoa yenye mmesema alitoa, mkambariki, mkaendelea kumwombea. Ona sasa ile kazi Mwenyezi Mungu amefanya katika maisha yake. Na kwa hivyo nimekuja na salamu za rais, mnakubali salamu zake? Number two, mimi nataka kusema ya kwamba kanisa hii iko na heshima sana kwa hii Kenya. Imetoa marais wawili, yeah. Hii kanisa pia iko na desturi mzuri sana, iko na itikadi sawa, iko na traditions. Let me put it this, beside the gospel, it has a very good traditions. Na hiyo traditions haileti ile another gospel ama ile tunasema ile erratic gospel. Mnafunza njia nzuri ya Mwenyezi Mungu, na mimi nataka kusema pongezi sana, Mungu awabariki watu wa Kipkelion hii. Rais amepanga maendeleo watu wa Kericho. Mnajua kwamba rais amepanga maendeleo Kenya mzima. Mnajua ya kwamba Kipkelion hii ni mmojawapo ya counties kwa Kenya yenye itafaidika kubwa sana kwa mambo ya barabara kupitia mpango ya rais. Tukianza kwanza na hii barabara ya Rironi Mau Summit kwa dual, the second phase ya hiyo barabara itadualiwa kutoka hapo Mau Summit kupitia Kericho kwenda Kisumu mpaka Busia na ile ingine kupitia Eldoret kwenda huko Malaba. Pia barabara nyingi including hii barabara zetu yenye tulijenga through unaitwa ni low volume seal. Mheshimiwa Rais amepanga, alipanga nikiwa waziri wake, amepanga na Waziri Davis Chirchir aya, na amekaa na hao viongozi wote kina Hillary, majority leader na wote kama viongozi wetu, barabara zenu are in good plans. And I want to assure you, Reverend, kwamba hii bridge yenye mmeomba kutoka hapa ni mheshimiwa wenu na leader wenu na women rep walikuja kwangu kitambo, hata ukiwa na gavana wenu wakikuja kwa mambo ya kupanga barabara za sehemu hii. Sasa I want to assure you the progress yenye imefanywa, mtapata daraja nzuri kwa sehemu hii. Kazi yangu ni kwenda kukumbusha rais, kumwambia watu wa Kipkelion wamesema asante kwa viti ya zamani. Ilikuwa which year?
2012. Nimwambia ile viti ya 2012 wamesema asante, na pia wamesema asante kwa Taraja. Si namna hiyo? Yeah, so I will tell him, I will just remind him, but I am confident ile kazi Mheshimiwa Davis Chirchir na viongozi wetu pamoja na mheshimiwa hapa, hiyo itamalizwa kwa sababu iko kwa mpango ya serikali yetu. Mambo mengi, hospitali yenu inajengwa. You know that the president has planned one of the biggest referral hospital in this Kericho, ndio ijengwe kwa hapa Londiani hapa na mtapata kama vile rais amepanga, kama ni Londiani, kama ni town, ni nyinyi mtaweka, lakini hapa naona msiniingize sasa ya local hapa, mtamaliza hiyo. But Kericho is one of the counties yenye rais amepangia one of the best referral hospitals kwa Kenya. Rais amepangia hapa mambo ya housing, amepangia market yenu ya housing iko kwa hapa hii center hapa, iko market yenu inajengwa hapa Fortenan, kuna Fortenan na kuna ile ya Chepseon, na yote inajengwa. Kuna ingine Kericho Town, kuna ingine Litein. Hii kaunti yenu yote iko na mpango kwa mpango ya Mheshimiwa Rais. Sehemu hii yote kwa mambo ya agriculture, mnajua mko na PS wa agriculture. Rais ametoa fertilizer, analeta seedlings kwa sehemu hii ya kupanda kahawa, ya kuendeleza mambo ya maendeleo kusonga mbele. Kwa hivyo wale wanaeleza porojo kwa Kenya kwamba ati Kericho haijapangwa ama sijui wapi haijapangwa, ni wale matapeli tunawajua kisiasa, wanatafuta njia ya kutenganisha ndugu na ndugu na wanataka siasa duni ambayo haiwezi saidia Kenya. Ya mwisho, nataka kuwaomba kanisa, I want to request the church. Rais alitangaza mwaka huu ni ya kukomboa nchi yetu kutoka pombe haramu na madawa ya kulevya, na watu wengi sana wamepotea kwa hiyo pombe haramu na madawa ya kulevya. Na mimi kama waziri wenu wa usalama niko na jukumu ya kufanya kazi pamoja na county commissioner, deputy county commissioner wetu wako hapa, assistant county commissioner wetu wako hapa. Simameni, wapi ma chiefs wenye wako hapa? Ya OCS wa sehemu hii ako wapi? Ako kazi hapo nje. Wacha niseme hawa viongozi, oh, ya OCS ndio huyo ya hawa viongozi, asante sana OCS. Hawa wote wakiwa pamoja na OCS, they have my firm instructions. We must make Kipkelion and Kericho and Kipkelion East West, Kericho na kila mahali kwa sehemu hii free from drugs and alcohol ambayo imeumiza watoto wetu. And you have our support. Na nataka mfanye kazi kwa umoja kuhakikisha hiyo imefanyika. Please ketini. Number two, ningetaka kusisitiza ya kwamba tunaenda muda wa kufanya elections. Mimi nataka niseme kwamba idara ya usalama iko imara kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaendelea kuishi kwa usalama. Hatuwezi kukubali kwa njia yoyote mtu mwenye atachochea vita kati ya ndugu na ndugu, kati ya jirani, vita za ukabila, cheche za maneno ambayo inaleta malumbano. Sisi tumesema kwamba mtu yeyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria. Ya tatu, Kenya iko salama. Tangu rais aingie ofisi, Mheshimiwa Profesa Kindiki akiwa waziri wa usalama wakati huu, tulikuwa na mashida nyingi kwa Kenya, mambo ya banditry, challenges ya Al-Shabaab, mambo ya mashamba. Tulikuwa na conflicts kwa kila mahali. Nilikuja nikashikilia kazi hiyo na tumedhibiti mambo ya usalama kwa Kenya. Now Kenya is one of the safest places in this continent. Let me say this without fear of contradiction. The only challenge we feel and face as a country is insecurity caused by politicians ambao hawana sera, wanapanga vijana na goons wa kupeleka kwa mikutano, wanaenda kuleta vita kati ya ndugu na ndugu. Badala ya mtu ya kuitisha mkutano wake na kuenda kuuza sera, yeye anatembea na watu ambao ni watu wa kupiganisha watu na kupiga watu. And I was seeing another one who was formerly a leader in this country akiongea kwa television hapa ati oh, Insecurity imezidi, imezidi. The only time huyo mtu wa half term, hata hakufika half term, huyo wa quarter term anakuja kuongea hapo, na huyo quarter term kwa constitution ni no term, kwa sababu inahesabiwa kama you never served. Nilisikia akisema ati oh, Murkomen, unajua akiamuka ni Murkomen, akilala ni Murkomen. Ruto Murkomen, Ruto Murkomen. Na shida yake anasema ati tumeleta insecurity. But the truth is this, he is the chief negotiator ya goons kwa Republic of Kenya. Na wakati goons yake wanapigwa, siku hiyo ndio analia peke yake. So I want to request politicians, wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi, nendeni mikutano kwa amani. Nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinda tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na magoons na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. And I have no doubt in my mind. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of act of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. That must be dealt with finality. Ya mwisho, amaye asomok. Akase biik chechang eng yu komwoe kole two term, two term. Lakini okasa, makibendi two term kebendi ak eunek buch. Two term kebendi ak biik chetinye kibandok akotinye kura. Eng Kericho ini kitinye biik che nekit 300,000 chetinye kibandok lakini matinye kura. Aketinye alak che nekit biik 200,000 chetinye chemetinye kibandok. Ak ameche amwoiwok, kamwochi chifishek chemi yu. Chief age tugul nebo koroni amu ibo gaa, mete akot those administrators alak chebunu sang. Akwek chief tugul chebo gaa yu. Mami kasi age notinye kong'ete ra akoi end of this year. Kimeche ihakikishan kole eng location neng'ung mami chi nematinye kipande eng location. Alafu eng arawetab somok yo kakiyat ng'alekab mass registration nebo voters, chief ikar kasisiek tugul, barasa age tugul neitinye, ameche icheng chi age tugul nemite kokweng'ung, nemi location neng'ung, nemi sub location, kokemut akoi koregistan koyai kura. Ngot ko maai kunoto komami promotion. Let me say this, Ketini. It is the civic duty of all our chiefs and assistant chiefs to ensure that every Kenyan has an ID and every Kenyan has registered as a voter. And they must work together with national registration institutions, plus also the IEBC to facilitate every Kenyan to make sure that they become a voter. Ko buch ane motinye ng'al. Motinye ng'al. Amami ng'echer nasome. Ane sai a kiboityotab Arap Ruto. Kasi nenyu ko agenge. Amache ayai kabisa juu chini usiku mchana atoret Arap Ruto kekwei en second term. Unoto ama unoto? Alafu kimwoe en Kalenjin kele makimeli kirokon kata. Kimache kityo kirokto agenge nekitinye saizi ko two term nebo Arap Ruto en 2020. Ng'alechu alak tugul chu chekakas chekokimwoe en yu, acha kemoche keker tai yun, moche ketoret Arap Ruto keba tai. Unoto anan maunoto? Namba 2, amache kesomok. Eng Kalenjin mami chekikure North Rift amami chekikure South Rift. Amami Kipsigis, amami Nandi, amami Marakwet, anan ko Tugen, anan ko Pokotiek, anan ko Sabaot. Kalenjin ko lagokab chito agenge. Mama nebo Kalenjin ko agenge. Ki biik agenge. Ki biikab chito agenge. Amache asomok. Ongetebi tugul keeku kit agenge. Matkeyan siasa chebo fitina chekimwoe kole bunu chichi yu, mauni, tui nin, kobirir no, kamet kobunu ano, kouni, acha.
Amache asomok ongenamgei keeku kit agenge. Ya mwisho, asome kandoik. Kandoichu tugul chemi tam saa zingine akase fitina kele oe machom sota ne maka ng'o, Murkomen ak ng'o, ng'o ak ng'o, acha. Hillary ni ko mheshimiwa neng'wong akayae kasi ak Hillary ko mheshimiwa neng'wong. Mheshimiwa MCA, akoro ale kang'alalte MCA is my friend and tunafanya kazi pamoja. Mheshimiwa Majority Leader ak MCAs chebo Kericho ini akonyiti tugul akayae kazi ak viongozi. Ak ameche ketoretkei ketoret William Samoei Ruto koek president. Majority Leader Aaron ko ki ng'o nekinyokoyochini campaign Majority Leader? Kimane kiameny Kericho ini wiki ngapi? So onyomwoiwo saisi oneta ng'alekab kole Aaron ko ng'o, angen Aaron kosir okwek tugul. Yeah? So ameche asomok ang equalizer governor eng yu ak deputy governor nenyi. Ameche asomok bichu tugul ayoe kasi ak icheket tugul. Fred ko jirani nenyu kemenye Nairobi. Mheshimiwa Eric Mutai ko kiek chorwa nenyu kong'ete kekwai, ki professor eng university eng yotai. Ameche kabisa aek anendet waziri nebo Arap Ruto neituitos bichu tugul akeyai kazi pamoja, keba tai pamoja. Namba oeng, aspirants tugul chemi yu ko soso. Masoso? Tun kakiyat mlango eng yun, kotetenchigei chitugul kole chi ng'o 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 ng'o, lakini komi kandoin age tugul nemi ng'echeret ko lazima kekonyit kandoindet noto ak kekochi support koyai kasit komiten ng'echeret. Tumeelewana mpaka hapo? So tanyone huyo sole Reverend yu huyo keamisenok zaidi. Matanyonye keng'ololen barasa yun. Ameche akur barasa agenge en Kipkelion town yo nyekeng'alal. Ndio tukae karibu speaker. Yeah? So asoma tuendelee namna hiyo. Bas, sasa kwa sababu nimekuja area, kwanza mko na kwaya ya ajabu sana. Asanteni sana. Sikuji hii makwaya ilikuwa ni ngapi hapa? Eh? Kwaya sio kwata. There were six. Eh? Kakilecho mito kitinye choirs che karibu 10 en yu, unaona? So nitaachia Mheshimiwa Hillary 200,000 ndio apatie hizo machoirs. Yeah? Sikonyor kila choir 20,000 20,000 20,000. Si namna hiyo? Yeah? Haya, namba aeng, wacha tuwachie hapo ngoja. Namba aeng ko Reverend Miyu, Reverend Langat. Ngoja, ngoja. Kimi kanisa. Kimi kanisa. Namba aeng, Reverend ni meche ke bless this our Reverend. Maunoto? So huyu Reverend kwa sababu amefanya kazi nzuri sana na ametumikia sisi wote pamoja na rais na sisi wote, nitatoa milioni 1 ya rais. Yeah. Okay. Nitatoa milioni 1 ya mheshimiwa rais. Okay? Wakase. Alafu nitasindikisha hiyo milioni 1 ya rais na yangu milioni 1. I know, sawa sawa. So alafu ngoja ngoja ngoja. Alafu tumepanga sawa sawa.